Na wakati wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali wakiendelea na kampeni zao za kuelekea mchezo wa Jumamosi za hamasa dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini hii leo wapo mzigoni au kibaruani kwa ajili ya kumenyana na klabu ya TRA kutoka Kilimanjaro ambayo inashiriki First League. Sasa ni shughuli itafanyika katika uwanja wa shughuli mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam katika majira ya saa 1 kamili usiku. Naam, mimi ni Karibu Mashaka, lakini nipo na mchambuzi wangu Benito Msana ambaye anaweza kuangazia mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, na endapo Simba Sports Club akiibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo, moja kwa moja tafuzu katika hatua inayofuata ya 16 bora katika michuano hii ya kombe la FA au kombe la Azam Sports Federation. Beni, tumeona Ahmed Ali ni kama amewekeza nguvu sana katika mchezo unaofuata kabla ya leo dhidi ya TRA. Ana ukifuatilia mpaka sasa hivi hamasa zinazoendelea ni dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni kama vile wanaona kama vile ameshaimaliza mechi Simba dhidi ya TRA.
Mi nadhani ni kulingana na ukubwa wa mechi na uzito wa mahitaji, lakini kwa mechi zote mbili ambazo zinawakuta Simba siku moja au siku mbili kabla ya mechi yenyewe wanaiona ni kubwa, bado zina uhitaji. Kwa nini zina uhitaji? Kwa sababu ukizungumza kwa mfano labda leo Simba ikitokea amepoteza ndio atakuwa anaaga nini, anaaga mashindano, lakini kwenye ambayo target yao kuchukua FA, lakini wakisema labda waende na hamasa ya mchezo wa leo waache mchezo wa kesho au kesho kutwa Jumamosi, unaona ni namna gani Simba na wenyewe wanaweza kaathirika, kwamba kwa sababu ni mchezo ambao wanahitaji kwa ajili ya kuelekea hatua ya robo fainali ya tano kwa upande wao, lakini tunarudi kwenye mahitaji na uzito wa mechi na timu namna ambavyo zilivyo na interest.
ambayo target yao
Jwaneng Galaxy hawa ni washiriki wa michuano ya klabu bingwa kwa maana yake ni timu kubwa, si umeona, kama ilivyo Simba, lakini TRA wao tunafahamu ni timu ambayo inashiriki First League, umeona zamani ikifahamika kama ligi daraja la pili. Sasa kwa aina ya timu na Simba na TRA, ndio maana wana Simba wanaamini kwamba lolote wao wana uwezo wa kupata matokeo muda wowote. Kwa hiyo kuidharau Simba kifupi, kama wamedharau TRA ni kwa sababu ya hizo,
kwa sababu ni mara chache tumekuwa tukiona hamasa mchezo unakuja mbele ikifanyika kuliko uliopo.
Nadhani wameshajua kwamba TRA wana kitu gani cha kwenda kufanya, lakini tukirudi kwenye behind the scene kwamba pengine labda hamasa inaweza kuwa ni Jwaneng Galaxy, lakini Benchika anafahamu kitu gani ambacho anatakiwa kifanye katika mchezo wa leo kwamba TRA ni timu ambayo pengine haifahamu kabisa. Yaani TRA, Benchika unaweza ukamtafuta ukamwambia benchi zima Alifahamu TRA namna yake inavyocheza, ila jina linaweza linafahamika, lakini namna ambavyo wanacheza,
sio Benchika tu, nafikiri itakuwa ni la ufundi. timu inapocheza, wachezaji,
inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu First League haionyeshwi kwenye TV. Simeona. Na bahati mbaya, bahati nzuri na inachezwa kimakundi. Tazama hapo kundi B ambalo kuna Rhino Rangers kwenye hilo kundi, kuna Mapinduzi, kuna timu na kuna Tunduru Kasco no Tunduru kwa First League. Kuna yes, wapo kwenye kundi B na wanashika nafasi ya tano, nafasi ya nne kwenye kundi, simeona, yes, ambalo lina timu nne kwenye lile kundi.
ambalo lina timu
Sasa ukitazama kwenye no, lina kundi, lina timu sita kwenye kundi.
Okay.
Timu sita, yes, timu tano. Yes, kwenye kundi
tano, kila kundi lina timu tano.
Kila kundi lina timu tano. Wao wanashika nafasi ya tatu. Yes, Wanashika nafasi ya tatu kundi B.
kwenye kundi B.
Maana yake ni kwamba kama wanashika nafasi ya tatu sio haba. Ni ligi, ukitazama First League na ligi ambayo yenyewe inashindana. Sasa hiyo First League tukaachana nayo, tukarudi kwenye mchezo wenyewe. Mchezo wenyewe una vitu vyake. Kwamba Simba hawajui TRA, lakini TRA wanajua Simba kwa sababu wanaitazama kwenye TV kuanzia michuano ya ligi kuu. Kwa faida hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba Simba kwa kwenye riski sana ya kupoteza mchezo kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo hawaifahamu namna inavyocheza.
Unajua bahati mbaya bahati nzuri hizi timu ambazo tunasema ziko kwenye madaraja ya chini zinapokuwa zinakutana na hizi timu kubwa, kuna ile hali ya kutaka kuonekana, kuvamia, pengine itakuwa ni advantage.
Naam.
Na Simba anakuwa na bahati mbaya sana kwenye michuano hii.
Watu wanataka kuandika historia.
Simba ana bahati mbaya sana kwenye michuano hii, sababu ukizungumza huko nyuma kulishia kutokea kwa Glorious ambao walikuwa daraja la pili wakamtoa Simba, wakaja na Mashujaa kipindi kile sijui walikuwa wanashika daraja la ngapi, la tatu, wakamtoa Simba.
Naam.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona namna gani ambavyo Simba anaweza kachukulia, kama Benchika naye ataichukulia kama ambavyo watu wa hamasa ulivyowazungumza kwamba wanauchukulia mchezo, inaweza ikawa ni hasara kwa upande wake. Kama anauchukulia ni miongoni mwa michezo ambayo itampa mataji akiwa na Simba, inaweza ikawa ina faida kwake, lakini kiuhalisia na kimchezo namna unavyocheza unavyotazama Simba hawatodharau mchezo kama watu wengi pengine labda wanajaribu kuzungumza kwamba Simba wanaweza kadharau mechi na wakaingiza ama wakapa nafasi wachezaji ambao pengine labda kutoa asilimia kwanza kawa ni kutoka kwenye timu za vijana wakiwachanganya na wale ambao hawapewi nafasi ndio wakacheza katika mchezo wa leo, wanaweza kawa wako kwenye hatari ya kupoteza mchezo.
Naam.
Yeah.
Pengine tutegemee kuona mabadiliko ya kiasi gani kwenye upande wa klabu ya Simba Beni katika mchezo wa leo?
Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu ni mchezo ambao kama ulivyozungumza asilimia kubwa ni timu mbili zenye madaraja mawili tofauti. Ni timu ambazo ushindani wao ni tofauti, na bahati mbaya bahati nzuri asilimia kubwa wachezaji wa Simba ambao wapewe nafasi sio kwamba hawana uwezo, na uwezo wanao, lakini wanaweza wakipewa nafasi leo wakaonyesha kwamba mwalimu anatuweka benchi na tunakuonyesha kitu.
Naam.
Na bahati mbaya bahati nzuri wachezaji walioko benchi wa Simba wamesha prove wakiwa na vilabu tofauti tofauti. Nazungumza mtu kama David Kameta, nazungumza mtu kama nani Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, nazungumza nani bwana mdogo yule Mohamed Musa, nazungumza Edwin Barua, Ali Salim.
Duchu, Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, Edwin Barua,
Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao Mapinduzi walikuwa ni kama wana nuru fulani hivi inarejea. Umeona? Nadhani hata akina Miquissone leo anaweza kaanza kwa sababu performance yake nadhani ilikuwa ya kujitafuta kipindi kile cha dirisha dogo kile ikatokea jambo kipindi kile cha Mapinduzi.
Na Mapinduzi pia.
Lakini sasa hivi inaonekana tayari ndo yani ndo imeisha hivyo. Umeona?
Naam.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona Mbagala wa Simba ni mchezo ambao unahitaji wawe makini zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba TRA wanaweza kaingia wakafanya kitu, umeona?
Okay.
Alafu uzuri au bahati mbaya ni kipindi ambacho TRA wanakusanya mapato sasa hizi ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo siku mzigo.
Inaonekana itakuja kuwa timu yenye nguvu kidogo kipesa. TRA
Inategemeana.
wanaweza kufanya jambo hapo.
Inategemeana. Kwa nini nakwambia inategemeana? Kwa sababu kuna timu nyingi sana za yes.
Unaweza kukuta watu wameahidiwa bonus wakishinda leo.
So ndo TRA muda wenyewe wanapita bana, sijui kupeleka nini risiti dai kwenye jezi zao zimeandikwa kabisa dai risiti, toa risiti, ndo udhamini wao kwenye jezi zao.
Okay.
Kwa hiyo sikute kipindi hiki mambo ni safi, si umeona?
Bwana. Watu hawana njaa, wameshiba, wanaenda hawana hata mawazo.
Watu hawana njaa, fungu lipo. Na leo kulikuwa na mdahalo wa watu wa kodi, kwa hiyo wanaweza kawa ni sehemu ya wakitoka pale wanaingia kwenda kuitazama timu yao.
Kwa nafasi ambayo wapo First League na aina ya kikosi walichonacho, pengine tunaweza tukasema madaraja ni tofauti kabisa kama mbingu na ardhi kati ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa TRA Beni.
Yeah.
Lakini kwa leo tushuhudie kuona TRA wakitoa ushindani kiasi gani au wakimpa challenge Simba kwa kiasi gani.
TRA kama nilivyozungumza awali, wanaweza kawa wanaenda kwenda kuonyesha na wenyewe kwamba wamo, lakini japokuwa wavumi hawakusanyi mapato peke yake.
Hawakusanyi mapato tu.
Na kama ulivyozungumza awali kwamba inaweza ikawa ni sehemu ya kwenda sasa kuonyesha kwamba hii timu iko serious inakuja. Umeona? Kama iko serious inakuja, maana yake ni kwamba mchezo pekee ambao utakwenda kuonyesha kwamba wako serious wanakuja ni mchezo wa Simba dhidi ya ni mchezo wao dhidi ya Simba. Na bahati mbaya bahati nzuri, kama kweli hii timu inamilikiwa na TRA na au kama TRA wanataka kujiengage kwenye michezo, ni mojawapo wa kwenda kuitazama, hata mkurugenzi au unanilii meneja wa TRA yoyote yule, ni mchezo huu.
TRA.
Na kwa nini nazungumza hivi, ni mchezo ambao unaweza ukawa una hamasa kama ni kweli ni timu ya TRA na wako serious nayo, na mchezo wenyewe ni huu hapa wa
Ndio ile michezo ambayo utasikia vibunda vimetengwa.
Yes, vibunda. Na ndio nikwambie kwamba leo kuna jukwaa la wadau walipa kodi Dar es Salaam linaendelea.
Mkimfunga Simba kuna milioni 500. Okay.
Kwa hiyo ina maana mabosi wote wa TRA kuanzia ambao TRA Kilimanjaro kwa ndio inatoka wapo daa pale.
Naam.
Wanafuatilia jukwaa linavyoendelea. Lakini Wakitoka pale wanaenda kurefresh mind Azam Complex kwa sababu timu yao inacheza. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kaona ile toa receipt dai receipt inaweza ikaenda ikafanya kazi katika mchezo wa leo, lakini kwa ugumu wa mchezo namna ambavyo utakavyokuwa ni hamasa ya pande zote mbili. Nimekwambia TRA watajua kwamba timu yao inacheza na Simba, wataenda pale wataweka, jamani, mkishinda sisi ni mwisho wa mwezi vibunda vimeingia vingi, tunawapa kiasi hiki cha fedha, ikaongeza ugumu kama walioanzisha timu wako serious na hiki ambacho mimi nakizungumza.
Tuseme sisi hatuna la ziada, tumeangazia dakika 90 zinaweza zikawa namna gani kati ya Simba ambao ni wenyeji wa mchezo huu dhidi ya TRA kutoka Kilimanjaro katika dimba la Azam Complex kunako majira ya saa 1 kamili. Mimi ni Karibu Mashaka, Benito Misana alikuwa ni mchambuzi wangu hapa ndani. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe ndio kwa kwanza kupata taarifa zote mpya pindi zinapokuwa zimetokea ulimwenguni.